Mwimbaji wa nchini Kenya Bahati usiku wa Jumapili amefunguka kuhusiana na namna ambavyo muziki wa Tanzania unashika charts mbalimbali, trending mbalimbali za Kenya, kiasi ambacho anasema hii inabidi wasanii wa Kenya waamke. Ameandika kwa kuweka hizi hapa screenshots. Mwanzoni kabisa hapa ameandika "Dear fellow Kenyan musicians, swipe first." Haya, so ukifungua hapa unaona hizi ni nyimbo ambazo zina trend huko nchini Kenya, ambapo kuna ya kwanza ni Jux akimshirikisha Diamond, Enjoy. Ya pili ni Alikiba akimshirikisha Marioo, Sumu. Ya tatu ni Diamond na Shile Shu, alafu Diamond na Chike, My Baby. Ukiswipe hapa, hii ni top 10 songs Kenya. Kwanza ni Sawa Jay Melody, mbili ni Mahaba Alikiba, tatu ni Puu ya Jay Melody na Billnass, nne Nitasema Jay Melody, tano Amepotea Mbosso, sita Nakupenda Jay Melody, saba Furthermore Kasikie Vibaya featuring Ssaru ndo Mkenya pekee, nane ni Kiss Daniel Kaf, tisa Anakuja ya Marioo akiwa na Tommy Flavour, alafu 10 Utaniua Zuchu. Kwa hiyo hapa kuna Mkenya mmoja peke yake, wengine nyimbo za bongo ndo zimeshika zaidi hapa. Hii ni ya Juni 2023. Halafu ukiangalia ni popular on YouTube Kenya, Diamond akiwa na Chike, Jux akiwa na Diamond, alafu kuna Shu vile vile. Kwa hiyo unaona kwamba YouTube, Boomplay, muziki wa Bongo Flava ndo umetawala zaidi. Sasa hapa katika caption akaandika, "Nimeona ni post usiku, Eric Omondi asione hii sahihi, anashughulikia mtoto. But I thought I should share my thoughts and opinion, and it's out of nothing but love. Wasanii wenzangu wa Kenya, we might try to ignore this, but tumeacha jirani analala hadi na bibi zetu. From YouTube, Boomplay, iTunes to our radio and TVs. Number 1 to 10 trending ni Tanzania. I almost thought I was in Dar es Salaam." Kaweka emoji ya kujishika mikono kichwani. It's not that I have anything against TZ or Nigeria. In fact, Chibu and King Kiba are my undeniable brothers, but we need to pick a lesson from this. Kwa hiyo anachosema hapa ni kwamba sio kwamba yupo tofauti na Tanzania ama na Nigeria, na kwamba tena Diamond pamoja na Alikiba ni kaka zake ambao ni ngumu sana kuwakana, kaka zake kweli kweli, lakini anasema tupate somo kutoka katika hili. This is the time for Kenyan musicians to stop thinking you can make it alone and simply come together. Kwamba huu ni muda ambao wasanii wa Kenya waache kuwaza kwamba unaweza ukafanikiwa peke yako, bali ni kwa kuja pamoja. No solo Kenyan artist can take our sound global on their own. That's a fact. Kwamba ni ngumu sana kwa wasanii wa Kenya mmoja mmoja kuchukua muziki wao kupeleka duniani. We need to work together as a team or else we'll keep curtain raising for our neighbors. Kwamba wafanye kazi pamoja, la sivyo watakuwa ni wasindikizaji wa majirani. Look at what they are doing. They are coming together and through their unity they are taking over home and away. Kwamba angalia wanachokifanya, wanashirikiana, wanakuja pamoja na kupitia umoja wao wanafanikiwa nyumbani pamoja na nje. Don't get me wrong, sio kolabo naitisha, nikitaka kolabo nitaimba na Diana B kwa maana ya mke wake. On a serious note, we agree Kenya is the heart and home of African entertainment. Kenya has the best musicians. Kenya is the leader of our region from politics to marathon and economy. So hapa anaongelea kuhusiana na Kenya kwamba ni moyo, kitovu cha burudani ya Afrika. Kenya inaongoza katika ukanda huu kuanzia siasa, marathon pamoja na uchumi. Fellow musicians, let's come together if you want to gain back our leadership and respect in African musician. Wanaomba kwamba waje pamoja ili kuweza kurudisha ile heshima ambayo waliokuwa nayo katika mziki. If we come together, our fans will come together and support us. Sina ubaya, sitafuti kiki wala chochote. Most of you know my heart. My desire to see us get what we deserve. Being at the top kwa sasa, wacha ni hold Diana tulale. Blessed night fam. Bahati alichokiandika hapa si kwamba analalamika kwamba muziki wa Tanzania umetawala sana nchini Kenya. Tofauti na vile Eriki anavyokuwa anaongea wakati mwingine, sio? Yeye ambacho anamaanisha kwamba anaangalia, hebu angalia Tanzania wanavyoshirikiana, kwa sababu ukiangalia hapa Jux kamshirikisha Diamond, Alikiba kamshirikisha Marioo, na huku kuna kolabo zingine na nini, lakini umeona kwamba hivi karibuni kumekuwa na kolabo nyingi sana hizo za Jux, Rayvanny, Marioo, Alikiba, Bill Nass. Kuna ushirikiano, kuna kolabo za ndani kwa ndani ambazo zinafanya vizuri hapa nyumbani, halafu zinafanya vizuri nje vile vile. Kwa hiki ndicho ambacho Bahati anakisema kwamba kama wao vile vile wakianzisha, pengine inaweza ikasaidia pia kurudisha ule utemi nyumbani na pengine nje. Wasanii wao kwa wao wakashirikiana, Sauti Sol featuring Bahati, Bahati featuring Otile Brown. Unajua ushirikiano kama huo, na sometime ushirikiano ambao wasanii ambao hata watarajii kwamba wanaweza kushirikiana. Comments za watu mbalimbali. Terence Creative anasema kweli kabisa, content creators mmesikia pia. Wewe utapatikanaje top 10 ukiwa unavaa kama mwanamke? Only real men will appear in top 10. Puga. Okay, unakumbuka hivi juzi Bahati ametengeneza zile content ambazo amevaa kike. Wengine wetuwekee mikono katikati ya miguu tulale. Okay, nice. Can continue reading. How many minutes did you take typing this? Wengine wanakuwa wagumu kumaliza. Huyu anasema watch the whole playlist of Afro music today and the majority of them were pure collabos. Totally agree with that. Teamwork works. The time is now. Finya kengele. Huyu anasema absolutely true Bahati. Kenyan artists msianze siasa on this golden idea from Bahati. Guys, be together instead of competition in local clubs and local gigs. The world is too big for you. Shikaneni mikono, mwende mbali, and we as fans are here to support you guys. Kenyan music to the world. Aha, the coming together inaanza na wewe sign wasanii wa ENB Records ataka ni wawili, be an example. Okay. Eric Omondi amecomment hapa anasema amkeni, wameanza kuamka. Bro, sijalala but I'm happy umeona. I hope wasanii wamekusikia. Let's take back our rightful position as leaders of the region. Baraka, comment ya muda mfupi. Sababu hii nimeisoma muda mfupi sana baada ya kuwa ameweka. Kwa hiyo naamini wasanii wengi wa Kenya pia nitawaona hapo baadaye. Kama kutakuwa kuna comment kubwa nitaisoma, lakini kwa sasa ni hizo. So Eric Omondi amesema hajalala kama ambavyo Bahati alidhani kwamba yuko na baby mama, unajua walikuwa wana reveal gender hivi karibuni, so yuko busy na mama. Alafu Chris Kirwa ni mdau mkubwa sana wa muziki, anasema kuja Eric Omondi, insert we don't like peace audio. Mwingine anasema hapa nayo umebonga sense. Kiburi mingi ni ati mimi ni tajiri kuliko KRG, anga Apoko, anga Onga, Otile, na hii yote haisaidii industry. Mazee mkaamua kusupport each other, hii Africa tunatawala. Just check after Zakayo ku promise record breakers vile kunaenda. Anyways, maumbwa nyinyi. Tena akamalizia kuwa tukana. Umejua kututesa wa TZ na Kiingereza chako. Kwani ile yako na Bruce Melodie Diana, kwani haiko popular Kenya na views ulipiga? Mtazamo ndo kama hiyo. Maoni ya Bahati yamepokelewa vizuri na Eric ambaye amemtaja hapo mwanzo. Niambie mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.